Na leo shauri lilikuwa linakuja kwa ajili ya kutajwa, kwa maana shauri lilikuwa linasikilizwa na Mheshimiwa Kisheni ambaye amekuwa promoted, amekuwa in charge wa mkoa, hivyo kahamishwa kutoka kwenye mahakama hii hapa. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiri assignment ya faili nani kapangiwa, lakini bahati nzuri leo tumefika, tumegundua shauri limepangiwa kwa Mheshimiwa Tungaraja. Kwa bahati mbaya mteja wangu mlalamikiwa hakuweza kufika mbele ya mahakama hii kwa kuwa kapata hudhuru wa afya kidogo, afya yake haijawa sawa, na tarehe ijayo ambayo mahakama imepanga, naamini mteja wangu atakuwepo na tutaendelea kusikiza shauri hili. Shauri hili mbele ya mahakama in fact ni complaint ambayo imeletwa, na complaint hiyo ikishathibitika ndipo hati ya mashtaka itaandaliwa kwa mteja wangu. Sasa hivi ni complaint tu ambayo iko mbele ya mahakama. Upande wa mlalamikaji leo walikuwa wanaomba mteja wetu awe arrested aweze kuja mahakamani regardless kwamba anaumwa, lakini sisi tumeomba mahakama ipange tarehe nyingine ili mteja afike. Baada ya mabishano mawakili sisi, mahakama imepanga tarehe ya kutoa uamuzi kwa maombi ya mawakili wa mlalamikaji kwamba aidha itoe oda ya kuarrest au ipange tarehe nyingine. Kwa tarehe inayokuja ni kwa ajili ya maamuzi.
Hakuna shauri lolote la jinai linaweza likaendelea mahakamani pasipo mshtakiwa kufikishwa mahakamani. Na msimamo huu wa kisheria unapatikana chini ya kifungu cha 228 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, kwa Kiingereza the Criminal Procedure Act. Na lengo la kumfanya mshtakiwa afike mahakamani ili shauri liweze kuendelea ni lazima aweze siku ya kwanza atakapofikishwa mahakamani, wakati shauri ndo linaanza, akiri au akatae mashtaka ambayo yanamkabili. Bila hatua hiyo kufanyika, hakuna shtaka litasimama mahakamani. Na ndio maana leo unaona tumetoa wito kwamba Mheshimiwa Hakimu, kwa kuwa tayari kuna amri inayomtaka huyu aweze kufika mahakamani na hajafika, na amri hiyo ni halali mpaka itakapotenguliwa na mahakama nyingine ya juu. Kitendo cha mshtakiwa kutokufika mahakamani, amedharau mahakama na amefanya mahakama ishindwe leo kutimiza wajibu wake wa kuendelea na hatua zingine kwenye kesi hii. Kwa hivyo ni lazima akamatwe na apewe adhabu ya kudharau amri ya mahakama inayomtaka kufika mahakamani. Kwa hivyo kama alikuwa anaumwa, ili aweze kuepuka adhabu ambayo atakabiliana nayo kama mahakama itaridhika na sababu tulizozitoa leo mahakamani, itabidi alete ushahidi. Na of course tayari ameshapitwa na muda, kwa sababu ushahidi alipaswa kuuleta leo, sio kesho au kesho kutwa. Atakiwa kuuleta leo kwamba leo mimi sijafika naumwa. Kwa hiyo tunachosubiri ni uamuzi wa mahakama, uamuzi mdogo tarehe 15 Oktoba, kuweza kuona kama atachukuliwa hatua gani kwa namna ambavyo leo tuliendesha kesi yetu.